Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii ni mwaleteni utengezaji wa kutengeza keki ya karoti tamu sana na rahisi kutengeza. Makinika nami hadi tamati. Katika kibakuli utaweka mayai 4, fuatilia na sukari gramu 200 na uchanganye na miksa yako takriban dakika 2 ama 3 mpaka mchanganyiko wako uwe kama hivi. Kisha utakoroga kiasi na kisha weka maganda ya limau ama machungwa yaliyoparwa kama hivi kijiko kimoja chakula na uchanganye vizuri. Fuatilia na kijiko kimoja chakula cha maji ya limau ama machungwa na uendelee kuchanganya. Alafu utaweka mafuta kikombe robo ambao ni kama mililita 85 na kisha changanya vizuri. Katika kibakuli chingine kikubwa utaweka unga wa ngano gramu 250, fuatilia na baking powder kijiko kimoja chakula, baking soda kijiko nusu chakula na chumvi kijiko nusu chakula na uchanganye kila kitu vizuri. Alafu utamimina unga katika mchanganyiko wa mayai kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Na mwishowe kabisa utaweka karoti moja kubwa iliyoparwa kama hivi na uchanganye vizuri katika mchanganyiko wako wa mayai na unga. Alafu utachukua baking pan yako, utaweka karatasi juu ili keki isishike chini na kisha mimina mchanganyiko wako ndani ya baking pan. Kisha utaweka zabibu kikombe robo na uchanganye vizuri kwa kutumia kijiti kama hiki na kisha bake keki yako kwa moto wa 160 kwa dakika 50 ama jisaji moja mpaka keki yako iive. Na keki yangu ya karoti iko tayari, na enjoy keki yako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za keki, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.